Bwana, karibu sana katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia mpya ambayo ina siku sifuri mpaka sasa. Bwana, siku ya leo tumekwenda kuwaletea tamthilia mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la I Love You My Teacher, moja kati ya kazi nzuri sana kutoka kwa mtaalamu wa kazi zote, yani mtaalamu pia wa muda wote wa kazi nzuri ambaye anaitwa Clam Vevo. Bwana, hii ni tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la I Love You My Teacher, na leo tunakwenda kukuletea katika masimulizi haya machache kabisa, lakini ukitaka kuipata full episode basi utaweza kuipata katika account channel ya YouTube ya Clam Vevo. Andika tu pale Clam Vevo, unaweza kuipata tamthilia yote full kabisa. Bwana, nikizidi kukumbusha tu naomba uchukue dakika chache tu ili uweze kuwa mwanafamilia wa Swahili uweze kugusa maneno ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ili uweze kutusupport tuweze kutoa kazi full kabisa ambazo zijawekwa sauti Nautic Classic TZ. Lakini pia nikukumbushe tu, karibu sana katika tamthilia hii hapa katika kipande cha kwanza kabisa kikiwa bado ni cha moto. Bwana, tamthilia hii inamzungumzia maisha ambayo alipitia huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Vevo au Clam Vevo. Bwana, Clam Vevo alipitia matatizo mengi sana katika lifestyle yake au katika maisha yake ya kila siku. Na leo tunaelezewa katika tamthilia hii ambayo inafahamika kwa jina la I Love You My Teacher. Bwana, tamthilia nikianza kabisa na mwanzo kabisa mwa tamthilia hii tunaonyeshwa katika darasa moja hivi wanafunzi wa kidato cha nne, yani wanafunzi wa form 4 wapo katika darasa, lakini katika kusoma huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Vevo anachuchumaa kwa chini, lakini anaenda kwa jinsia ya kike, anaweza kumwekea mila au kioo kwa chini ili aweze kuona maajabu ya Mungu yaliyopo ndani ya mwanadada huyo hapo. Sasa Clam Vevo anapofanya hivyo, anataka kuweka kioo chini ili mwanadada anapoamka kujibu swali basi aweze kuona kila kitu ambacho ameambiwa mwanadada. Lakini jamaa mmoja anasikika sasa akisema, "Mwalimu, Vevo anamchungulia mtu." Mwalimu ikabidi amfuate. Akamwambia, "Vevo, kwa nini unafanya kitu kama hicho?" Akasema, "Hapana mwalimu, mimi nilidondosha kioo kwa kioo kikadondoka, nilikuwa nakiokota." Akasema, "Sasa kwa nini ambavyo jamaa yule ameongea kwamba unamchungulia mtu ukakimbia?" Akasema, "Hapana, niliogopa." Jamaa ikabidi mwalimu sasa amwambie twende ofisini, amwambie kwa shari sasa, maana Vevo anaonekana kama ni mtu jeuri mwenye kiburi. Sasa mwalimu huyu Mr. Upara huyu anavyomvuta sasa Vevo kumpeleka ofisini, Vevo ikabidi aanze kumgonga ngumi ticha. Basi Vevo akaanza kumpa kichapo. Baada ya kumpa kichapo cha kutosha, ikabidi sasa mwalimu aende kushtaki kwa mwalimu wa zamu, kwa sababu mwalimu mkuu katika shule hiyo alitoka, alikuwa katika vikao vya mkoa. Lakini baada ya kuenda kuwaambia walimu wa zamu, mwalimu wa zamu anasema huyu jamaa lazima tudili naye perpendicular, haiwezekani akupiga mwalimu, haiwezekani kabisa, haiwezekani, hatutakubali. Lakini huku tunaona Clam Vevo anarudi nyumbani, anarudi nyumbani. Clam Vevo anaishi na bibi yake, na huyu bibi anafahamika kwa jina la Bigomba. Bigombo bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye anampenda sana mjukuu wake ambaye anaitwa Vevo. Bwana Vevo kutokana na kupendwa sana na bibi yake sasa imekuwa too much sasa. Bibi yake anamwambia mbona usalimii? Vevo anamjibu kwa kiburi bibi yake. Anamwambia bibi, mbona nimekusalimia? Unataka nikusalimieje? Ah, bwana nipotezee. Lakini huku tunamuona maisha ya Vevo kila siku drama, kila mtu analalamika. Yaani ukikutana tu na Vevo basi ujue kuna kitu hakipo sawa, yaani kuna kitu kimeibiwa. Yaani lazima ukikutana na Clam Vevo lazima kuna kitu kimeibiwa. Sasa ile kesi ya Vevo ya kumpiga mwalimu Upara imefika mpaka ofisini sasa. Mwalimu amekaa sasa, mama bibi yake ambaye anaitwa Bigomba anaanza kumwombea msamaha, naomba msamee mjukuu wangu, aliteleza mpaka akaweza kumpiga mwalimu. Lakini Mr. Upara haelewi kitu chochote kile, anasema lazima afukuzwe shule huyu mwalimu Mr. Upara. Ikabidi sasa Clam Vevo apewe last chance, yani onyo la mwisho baada ya bibi yake ambaye anaitwa Bigombo kuweza kumwombea msamaha. Lakini hapa tunaona katika hali ya kila siku ambayo ya darasani inaendelea, hali ya shuleni, Vevo anatoka darasani. Baada ya kutoka darasani anakutana kikumbo, yani anagongana kikumbo na mwalimu huyo hapa ambaye ni mgeni kabisa wa kufundisha katika shule yao ya kina Clam Vevo. Baada ya mwisho wa siku kugongana kikumbo, Vevo akapita kuomba hata msamaha. Yaani jamaa na kiburi dunia 250. Yaani kama una akili 100 hauwezi ukaelewa, lazima uwe na akili mbili tu. Na hii sasa naona hapa mwalimu wa zamu huyo hapa ameingia darasani sasa kumtambulisha huyu mwalimu ambaye ni mgeni. Hasa akamtambulisha kusema huyu ndo mwalimu atakuwa anafundisha katika somo la hesabu. Kwa hiyo tunaomba mshirikiane naye kwa hali na mali. Lakini huku kesi kila siku kwa kina Clam Vevo kumuhisi Yeye Clamvevo ni mwizi wa kuku mara nini, na ni kweli hizo kuku anaiba kweli. Clamvevo ni mwizi dunia 250. Yaani ukipita naye tu basi anaweza akakupotezea hata uhai pia. Lakini sasa huku tunaona katika shule ya kina Clamvevo, Clamvevo anaingia sasa. Katika kuingia sasa, huyu mwalimu ambaye anaitwa mwalimu wa zamu akaanza kumuoshea Clamvevo. Kaambia kwa nini umechelewa? Vevo akaanza kujitetea, nilichelewa kulala, nilikuwa nasoma ndio maana nikachelewa. Ikabidi mwalimu aweze kuonesha sasa yeye kuwa ni ana nguvu kiasi gani. Ikabidi amwambie inama chini. Baada ya kuinama chini, Clamvevo akala bakola zake. Baada ya kuamka, mwalimu anaangalia viatu, anakuta viatu havina kamba. Akamwambia wewe umeniibia viatu vya kamba yangu, naomba urudishe. Mwalimu sasa wa zamu huyo, mwalimu wa nidhamu ndo anamwambia naomba urudishe. Sasa mwalimu huyu mgeni ambaye ni mwalimu mpya kabisa katika hii shule anamwambia mbona hajachukua kitu chochote? Anamwambia huyu mtoto ni mwizi, amechukua kamba za viatu vyangu. Na ni kweli alivyokuwa anachapwa akafungua kamba za viatu vya mwalimu akaweza kuiba. Ikabidi sasa Vevo aweze kumrudishia. Mwalimu huyu ambaye ni mgeni ikabidi aanze kumpa counseling. Kwa lugha ya Kiswahili akaanza kumpa ushauri na saa. Baada ya kumpa ushauri na saa kuachana na hayo mambo, Clamvevo akasema sawa, nimekuelewa basi tajitahidi. Lakini huyu Clamvevo tayari amesha gubwika na lile wimbi la mawazo la kumpenda huyu mwalimu ambaye anaitwa ni teacher mwenyewe, yani new teacher, yani mwalimu mgeni katika shule yao. Lakini kumbe na mwalimu wa nidhamu mawazo yake ni yale yale ya kumpenda huyu mwalimu ambaye anaitwa new teacher. Lakini sasa huku tunaona watu wanamkimbizia Clamvevo, kimbizia Clamvevo, kuna jambo ameshaweka mambo tafaruki, yani mambo hapo tafarani. Clamvevo anamfukuzia, ameshaiba huko usiku wa manane. Lakini katika kukimbia sasa, Clamvevo mwisho wa siku akaingia katika nyumba ambayo haifahamu, ili mradi tu aweze kupata uhauheni wa maisha yake. Lakini kabla ya kuingia tu akabana mlango. Katika kubana mlango sasa, kumbe nyumba ambayo ameingia ni yule nyumba ya mwalimu wake ambaye ni new teacher, yani mwalimu mpya katika shule yao. Clamvevo sasa anashangaa, mwalimu amekujeje kujeje hapa? Na mwalimu kwa nini ameniona? Kwa sababu mwalimu juzi juzi tu alitaka kunishauri kuhusiana na hii tabia ambayo ninayo, na leo katika uwizi nipo katika hali ya hatari. Mwalimu huyu nimekwenda kukutana naye tena. Je, ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja katika tamthilia kali kabisa ambayo inaitwa I Love My Teacher? Je, huyu mwalimu mgeni au new teacher ataweza kuwa solution ya Clamvevo kuweza kubadilika tabia ambayo anayo? Endelea kufuatilia tamthilia yetu pendwa kabisa mpya kabisa. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe.